JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Alikuwa anabeba mtoto kama mnavyoona, amempa baba mtoto, amempa baba yake, amembeba mtoto kwa baba yake. Kama mnavyoona mabodyguard wanatoza maji. Sherehe bado inaendelea. Wapenzi watazamaji wa JPS Online, mabodyguard kama unavyoona amesogelea, anampokea bodyguard kula mshahara, kazi inaendelea. Shemeji naye huyo hapo anaangalia mazingira ya kuingia kwenye swimming pool, anajiachia bwana. Bodyguard anamsogelea ili apokee nguo ya shemeji, ili shemeji aingie kwenye swimming pool. Shemeji kama shemeji huyo, huyo ndio shemeji yetu bwana. Kwa wale ambao mlikuwa mtambui, huyo ndio mke wa brother Dick Real. Dick Real safi kama mnavyoona, mvulana kamoja kijana kubwa kabisa kashakuwa safi mboga huyo pale.
Story. Engo ya huku, engo ya huku. Huku, huku.
Kama unavyoona wanaogelea kwenye swimming pool, yani bado ni mwendo wa kuenjoy tu, pia anasema huko enjoy, wanakula bata huko, mabodyguard wa kuwalinda kama alivyodai kuwa kuna wachawi humu,
Nenda kwenye engo ya kule upige picha kule. Nesto hujaelewa lakini. Ushaelewa lakini.
Yake
Blaza, Yesu na shuti. Nesto. Kule. Hapo hapo sasa ndio piga sasa picha, piga hivyo sasa. Unaonaje? Suza. Acha usuza.
Okay, hii ni JPS Online TV kwa pamoja tukupasha. Mimi ndo Ntaga Mama, tumekuja kumtembelea na kuangalia mazingira hapa nyumbani kwa Diki. Ya, tumekuja kuwajulia hali na kulingana tukio ambalo imetokea kwa siku ya leo. Imekuwa kitu bora sana kwetu kambini, maana ni wachache sana ambao wanafanya kitu kama hichi.
Vaa viatu Jocho.
Nakuja kuwauliza maswali baada ya maswali. Mambo?
Poa.
Wifi, mambo?
Poa.
Uko poa? Yeye poa. Asia, unajisikiaje kwa siku ya leo kuona mazingira kama haya?
Yaani nimejisikia furaha sana.
Okay. Bibi, uko kana umejisikiaje kufanya tukio kama hili wewe ukawa wa kwanza kabisa?
Happy na namshukuru Mungu, nimejisikia vizuri.
Yeah. Okay, vipi kutokea mwingine kufanya tukio kama hili umejisikiaje?
Fresh, yani moja kati ya vitu ambavyo ni maendeleo.
Kwa nini umeamua kufanya kitu kama hicho ukawa wa kwanza?
Mimi ni waga ni wa kwanza tu kufanya tukio lolote linalohusiana na maendeleo. Namshukuru Mungu, mimi Mungu anazidi kunipa ubunifu siku hadi siku yani.
Hadi hii ilitoka tangu lini? Yaani ulianza nayo tangu lini?
Na tangu wiki jana, wiki jana ile. Nafikiri wiki jana mpaka wiki hii nilikuwa nacheza nayo, nilikuwa nadili nayo.
Yeah.
Kwa Mungu amebless, nimefanikiwa.
Okay, mafanikio yako yametokana na nini mpaka ukafanya hivyo?
Kwanza kabisa ni kuwa na discipline, ni kweli,
Yeah. Yeah.
kuwa humble, ya kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Unajisikiaje baada ya kufanya kiki kama hii mtandaoni na watu kushuhudia hivyo? Maana wasanii watakuwa wengi watazungumza sana. Je, wakiongea utawajibu nini na utajisikiaje?
Mimi si kwanza nataka niombe watu kwamba hiyo sio kiki.
Yeah.
Hichi ni kitu nimeamua kufanyia familia yangu wawe happy. So media mmekuja na nafikiri panapokuwa star lazima mfike. Mmefanya vile ambavyo inatakiwa, singewafukuza, mnajua nyinyi ni wageni wangu, lazima mfike na mchukue matokeo yenu.
Yeah.
Sikufanya kama kiki. Lakini pia watakaoongea kuhusiana na hili, watakaofanya sijui kitu gani, hilo linawaona wao.
Yeah.
Mimi nafanya kile ambacho kipo kwenye mindset yangu, kile ambacho nakiweza.
Akili yako.
Ya, ili kuridhisha moyo wangu mimi pamoja na familia yangu.
Tegemea itakuwa ni siku zote au ni leo tu umeamua kuenjoy na familia yako?
Mimi waga na enjoy na familia yangu kwa muda sana. Mimi hata nikiwa mjini waga na enjoy na familia yangu muda mwingi sana. Yeah.
Okay. Mwanadada Wifi, ningetaka kujua umejisikiaje wewe kuwekwa bora kuliko wadada wengine hapo, maana na wengi ambao wanamwangalia mume wako. Umejisikiaje kuwekwa bora na kuweka katika tukio kama hili?
Nimejisikia vizuri sana, nimejisikia furaha na ninamshukuru mume wangu kwa kuniheshimisha.
Yeah. Yeah.
Kwa kuwa najua nipo peke yangu, kama kuna wengine au wengine siwajui, ni wa kwake peke yake, ila mimi najua nipo peke yangu.
Vipi akija wa pili baada ya tukio kama hili kufanyia surprise kama hii?
Nawahusu sasa, kwa sababu mimi nimeshafanya, hayatonichukua muda kivile, kwa sababu nimeshayapitia.
Yeah. Okay, umepata funzo gani kwa tukio kama leo?
Wewe mzee. Mzee, taratibu.
Nimejua kuwa mume wangu ananipenda na ananiheshimisha kwa jamii. Alafu ninafurahi sana sana sana.
I see. Okay, kwa wale ambao wasiofanyia surprise kama hii utawaambiaje?
Nawapa pole. Kwa sababu kufanya surprise kama hii yaani jambo la heri sana na ni furaha sana.
Yeah.
Kila mwanamke anataka mwanaume wake anamfanyia kitu kama hichi, surprise tu yoyote kwa mwanaume wako kufanyia ni vizuri sana, ni furaha kwa mwanamke.
Ila sio kila mwanamke ambaye ni wife ndani akafanyiwa surprise kama hii. Umejihisi wa tofauti sana, najua hivyo. Umejihisi wa fahari sana baada ya mume wako kukuonesha kitu kama hivi na kuweka wanao kama vile watoto wa wazi ya juu. Yapo sio wengi sana ambao wamepitia kitu kama hichi. Yaani wachache sana sisi kama wengine ambao tumekomelea kutokana na hapa nyumbani kwetu hatujawahi kabisa. Lakini tutakuwa umekuwa wa kwanza na wewe mwenyewe umeheshimishwa katika jamii yetu. Okay, vipi ikatokea kwa mfano mke akaja akaweka vurugu, mimi ndio mke kuliko wewe, ungetafanyaje?
Yaani
Maana ni wengi hapa nakutazama, ni wengi.
hata aje aje akanishtue kivile, kwa kuwa angekuwa yeye yupo tungekuwa naye hapa.
Okay.
Kwa kuwa yupo hapa, yani hatanistua, kwa najua nipo peke yangu na mimi ndio nimeheshimishwa wa kwanza, kwa hiyo anishtue.
Ila unamsupport mume wako kwa kazi hii ambayo unafanya sasa, anafanya sasa hivi.
Ndio mimi namsupport kila siku na ninamwombea kwa Mungu azidi kuwa, yani azidi kuwa, abaki kuwa msanii tu bora, kwa kuwa najua yeye ni bora na azidi ubora wake uzidi kuongezeka.
Okay. Okay. Vipi hao wadada ambao wanakuja wa Vincent na wengine wengine hao nani tabu yoyote ile?
Hawanipi tabu. Yaani hata kuwawazia siwawazie. Kwa kuwa najua chochote ambacho nahitaji kwa mume wangu ananitimizia.
Kwa hiyo hata afanye chochote akinipi tabu.
Umejisikiaje bro? Umejisikiaje kuwa mume bora kwa mke wako kwa siku ya leo?
Moja kati ya majukumu yangu na najisikia furaha sana.
Okay. Wape neno moja kwa wale ambao wafanyaje surprise wake zao.
Wafanye hivyo kwa sababu ni moja kati ya majukumu ya mwanaume kufurahisha, kupambania familia yake na kuhakikisha kwamba mke na watoto wanakuwa na furaha.
Hata mziki wako unafanya kwa sababu ya faida ya mke wako ili upate kipato.
Yes. Bila shaka.
Okay, neno moja basi kwa mashabiki wako ambao wanakuangalia na kutokana na siku ya leo na situation ya siku ya leo.
Nawapenda sana mashabiki zangu na washukuru pia kwa kunisupport, lakini pia TV yetu wazidi kusubscribe na kulike, comment ili kuwa wa kwanza kupata update za TV yetu hii hapa.
Okay, hii ni JPS TV Online kwa tukupashe. Mimi ndo nitaga mama, nimemaliza hivyo. Asante kwa kufuatilia kipindi hichi mpaka mwisho.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.